Okay, wacha kwanza niweke video yangu vizuri ndio niwaambie kakitu hapa. Kuna kitu kananiuma. Okay. Acha nirudi. Kwanza kabisa nipee wasichana wa Gulf pongezi. Hongera sana madada zangu. Kwa sababu gani? Nyinyi ni wanawake shujaa. Wanawake ambao mnajiamini. Ila kuna kitu ambacho nawaambia, msidanganywe. Fanya kile ambacho kilikuleta Gulf. Kile kitu ambacho yaani wakati uliketi pale nyumbani ulipiga hesabu ukasema hapana, maisha ya Kenya sitaweza, ama hakuna kazi hapa Kenya ambayo inaweza nipea kipato kizuri. Hata hapa mahali tuko tunajua kipato si kizuri, lakini tunakivumilia, si ndio? Kwenda Kenya sasa hivi kupata kazi si rahisi mama. Shikilia mahali huko. Kitu kingine, si eti sasa ukionekana tu eti ukiosha bathroom ama ukifanya nini sasa wewe ni mshamba. Hapana, usidanganywe. Yani namaanisha ukakimbia kwenda Kenya ukaenda tu hivi kukaa huku bila kazi. Fanya kile kitu ambacho, yani kuna kitu ambacho ulikuwa unataka wakati ulikuja hii Gulf. So kaa nacho fast. Na kama hujakaa nacho, usifike nyumbani ukataa eti huwezi kurudi Gulf. Fika nyumbani, rudi upate kile kitu ambacho unahitaji katika maisha yako. Kile kitu ambacho ulikuwa unataka. Ladies. Kuna kitu ambacho ulikuwa unataka katika maisha yako na umekuja hapa. Maybe bahati nzuri au mbaya hujakifanya, usichoke. Huu ndio muda mama. Tumia miaka 2 au miaka 3, lakini maisha yako mbeleni yakae sawa. Si ndio? Wacha basi urudi nyumbani huko sasa, kwa sababu boyfriend ameniambia ataenda kuniacha. Mtaenda kukaa na boyfriend, mtakuwa mnakula nini? Ha? Siku hizi ma boyfriend ama maguys wanaangalia kipeti chako kwanza, we mwenyewe umejipanga aje? Na kama huko umejipanga mama, utafika pale mwanaume anapiga hesabu. Bibi yangu ndio nampenda, ana kazi, nitafanya nini? Unafikiri atakuwa na kutreat vizuri? Ha? Ndio kusema eti ni mapenzi, ni mapenzi, tutaenda kukaa tu wafukara na tukule tu hiyo mapenzi. Wacha nikuambie mama, si kuna wasichana wenye wako na kazi, watakuibia mwanaume na wataenda na yeye. Na utabaki hapo ukisema eti bwana yangu siku hizi haeleweki, sijui nini, kwa sababu anakuona sasa kuwa mjinga, hana haja na wewe. Okay, atakuwa anakuoa kwa sababu ya jina ukawe mpenzi wake, lakini atakuwa anakutimizia zile haja ambazo zinastahili. Hata hii mwanaume atakunyima kwa sababu we mwenyewe haujajipanga katika maisha yako. Lakini wacha mwanaume akupate, au muombi mafuta, au muombi sabuni, au muombi kiberiti. Unafikiri atachoka kukaa na wewe? Hatachoka. Okay, wacha basi upate mwanaume. Unamwambia baby, hatuna kiberiti. Baby, chumvi imeisha. Baby, mboga, uniachie 20 hapo niende kununua mboga. Unafikiri atakuwa anasimama kwa nyumba? Atakuwa anaepa. Anaepa. Yaani saa mingi atakuwa anakuambia marafiki zangu wananingoja kwa barabara, kuna deal tuko nayo. Ashaenda. Lakini washa. Umempea tu peace of mind, umwombe pesa yake. Mafuta umejipaia, kama ni watoto umewanunulia mafuta, yaani umejipanga tu hivyo kama mwanamke. Mwanaume atakaa na wewe. Ataketi mahali huko. Atakuwa anakaa hapo, mtakuwa yaani umpe stress. Lakini wakati huna atakuwa anajua, nikienda nyumbani bibi yangu ataenda kuniomba pesa, nitaenda kutoa wapi? Kipeti chako cha maana mama. Jipange fast. Sawa.